Ambayo inafanya maamuzi yake kwa utaratibu. Kwa hiyo hamna mtu yoyote anaweza kubadilisha hayo maamuzi bila vikao kuridhia. Lakini pia na sisi ambao tumepewa tayari, tumepewa kisheria na hatujapewa kama hisani. Kuna mikataba, host agreement zimetengenezwa na tayari kuna hela zimekuwa deposited kwenye bank account ya designated account zile. Kwa hiyo haya mashindano yanafanyika. Tunaomba nyinyi waandishi wetu wa Afrika Mashariki mtusaidie nyinyi kuondoa vita iliyoko nje ambayo inapiga kwamba sisi hatuwezi kuandaa. Nyinyi msimame pamoja na sisi kwamba mashindano yanaandaliwa na yatakuwa mazuri kuliko yaliyopita. Kawaida sisi CAF tunataka mashindano na Nairobi ni manageable. Watu kutakuwa na baridi kipindi hicho, lakini bado wataweza kuwa na maisha mengine baada ya mashindano.
Miundombinu ya Tanzania iko tayari kwa namna gani? Najua umetembelea.
Nilikuwa naomba na nyinyi mtembelee muweze kuona, kwa sababu sisi nia yetu ni kufanya AFCON zote zilizopita ukiondoa ya Morocco ilikuwa tiketi moja mechi mbili, lakini ya Morocco tiketi moja ilikuwa mechi moja. Nadhani mnalielewa hilo, ilikuwa hamna head to head. Na Tanzania nia yetu ni kwamba pia kusiwe na head to head, itachezwa Amani. Kama mechi ya grupu jingine inachezwa uwanja wa Fumba, mechi inayofuata ya grupu hilo itakwenda kuchezwa muda unaofuata kwenye uwanja wa Kizimkazi ambao ni inaitwa Suluhu Stadium. Lakini pia mechi ya kwanza kama itachezwa ya kundi ya Arusha, mechi ya pili itachezwa Dodoma. Dodoma uwanja bado haujakuwa na shepu sawa sawa, lakini serikali tayari ina mazungumzo na wakandarasi kuhakikisha kwamba mpaka Disemba pia uwanja wa Dodoma utakuwa umekwisha. Lakini pia wenzetu wa Uganda tayari uwanja wa Hoima na uwanja wa Mandela viko tayari, lakini pia na wenzetu wa Kenya wana viwanja vitatu tayari mjini Nairobi pale. Sisi Tanzania ndio viwanja vyetu vitakuwa kwenye miji minne. Tuna uhakika kwamba Zanzibar tutakuwa na viwanja vitatu, kwa sababu Amani bado tunaweza kuutumia, lakini pia viwanja vya Fumba na Kizimkazi viko katika hatua nzuri. Lakini pia ikitokea lolote, pia kunaweza kukawa na maamuzi, kwa sababu uwanja tayari wa Gombani uko vizuri. Tatizo tu ni kwamba ni uwanja wa nyasi bandia, lakini kama unavyojua uwanja wa Amani ndio uliokuwa mashindano ya CHAN kwa kuondoa nyasi bandia na kuweka hybrid. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Sisi tunawaambia viongozi wenu hapa, lakini na nyinyi mkitoka huko mjue kwamba Tanzania iko tayari. Lakini pia tunaomba na tutazungumza na waziri wetu, ikiwezekana muweze kupita kwenye viwanja hivyo muone jinsi gani tayari tumejiandaa.
President, ufikiri mitazamo ya watu wengine kuhisi hatuwezi Afrika Mashariki ndio iwe igeuze kuwa chanya, kwa maana kujiandaa na kuweza kuonesha utofauti unaweza.
Basi ndo kawaida yetu, au kama sio sisi, mimi Karia, kawaida yangu huwa changamoto nazigeuza fursa.
President, wakati Motsepe anazungumza mwanzo, alitangulia kusema kwamba huenda Tanzania ikawa host tena kwa mara nyingine mchezo wa ufunguzi, lakini baadaye akasema kwamba bado haijaamuliwa.
Sina comment kwenye swali hilo kwa sababu hata yeye mwenyewe pia amelikwepa.
Tunafanya
Ni swali la kitaratibu zaidi, kwa hiyo tusiwe na haraka. Kitu kikubwa mzungumzie vizuri, kwa sababu wenzetu tulikuwa tunafanya mashindano ya CHAN na CHAN tulikuwa tunaichukua kama rehearsal. Kwa hiyo kama tutakubaliana kwamba sisi tufungue, Kenya waendelee na fainali au vyovyote itakavyokuwa, wala msio na wasiwasi. Yote ni yote, mashindano yanafanyika East Africa, lakini kitu kikubwa kila mmoja anataka apate lile analotaka. Kwa hiyo tutakalopata lolote hilo, kwa sababu tumesema ni pamoja, litakuwa ni uamuzi wa pamoja kwa wote.
Bwana Rais, wengi wanazungumzia kuhusu viwango ambavyo Morocco ameweka katika maandalizi ya AFCON iliyopita. Je, kama Afrika Mashariki tuko kwenye hiyo pressure ya kuwafikia viwango fulani vya mashindano?
Ujue na nyinyi pia mna changamoto hiyo ya kufikiria, lakini Morocco wametuzidi decoration na sisi tutatafuta cha kuwazidi. Sisi tunataka kuwe na maisha mengine baada ya dakika 90 za mpira, na viwanja vyetu bado vitakuwa vizuri na hizo decoration zitakuwepo.
Asante sana.
Asante.
And in Morocco it was 196. That's the revenue. So 5 in Cameroon, 105 in In Cote d'Ivoire, huge improvement, almost double increase in revenue in Morocco. Enormously successful. What they call digital views, or people watching either on TikTok or on Instagram or YouTube, Facebook, all-time record, 6.1 billion, 6.1 billion digital views. So African football is exciting, people love it, people want to watch it, and also it goes also hand in hand with our commitment to use football to create jobs for our people, to bring investments in those countries that are hosting the AFCON, to have tourists come. Cote d'Ivoire, according to one of the top companies in the world, benefited to the value of 1.4 billion. We are still getting the numbers from Morocco, but football is part of our commitment to improve the living conditions and standards of living of our people.